Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah akielezea hadithi hii, hadithi ambayo kwamba ina maana kubwa na hadithi ambayo kwamba ni tukufu, asema: kullu man arada Allahu bihi khairan fala budda an yufaqihahu fi ad-din, wa man lam yufaqihuhu fi ad-din lam yuridillahu bihi khairan, wa laysa kullu man faqahahu fi ad-din arada bihi khairan, bal la budda ma'a al-fiqhi fi ad-din min al-'amali bihi, falfiqhu fi ad-din sababun lihusul al-falah. Ibn Taymiyyah asema yoyote ambaye kwamba Allah anamtakia kheri, basi hamna budi kumfahamisha dini yake, na yoyote ambaye kwamba Allah hajamtakia kheri, basi lam yufaqihu fi din, hamfahamishi katika dini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu ajitazame, je, yuifahamu dini ya Allah? Atambua dini ya Allah, akijua kitabu chake, azijua sunna za kipenzi chake na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, aijua dini ya Uislamu kwa dalili. Ikiwa anayefahamu mambo kama haya, basi atambue kuwa Allah anamtakia kheri. Lakini kama afahamu chochote katika dini ya Allah, hana nashat wala ana himma, haisomi dini ya Allah wala haifahamu wala hana haja kuisoma, basi mja kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala hajamtakia kheri, ni shari kwake yeye na ni hatari, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kila mmoja kati yetu sisi ajitizame, je, yuifahamu dini ya Allah? Afahamu chochote katika dini yake? Azitambua ibada? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtu kuifahamu dini ni alama ya kheri, mtu kuifahamu dini na kuifanyia kazi. Fala budda ma'a alfiqhi fi din min al'amali bih, lazima mtu aitambue dini ya Allah na aifanyie kazi dini ya Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alama ya kheri ni Muislamu kuijua dini yake, akazijua ibada za Allah, akajua kusoma kitabu cha Allah, akazijua sunna za kipenzi chetu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, basi hii ni alama ya kheri.